Ni Kakwale TV.
Leo tarehe 11, kamati ya usalama ya wilaya ya Sumbawanga tulikuwa na zoezi la kutembelea miradi mbalimbali ya maendeleo inayotekelezwa katika wilaya hii ya Sumbawanga. Tumeanza na mradi wa uwanja wa ndege wa Sumbawanga ambao tumeambiwa mpaka sasa uko asilimia 50, na kinachosubiriwa ni vifaa vya kuwezeka jengo la abiria ambalo kwa mwaka jengo lile litabeba au litahudumia Watanzania 150,000. Kwenye eneo la kurukia ndege kinachoendelea sasa hivi ni kuweka tabaka la lami, na eneo la kuegesha ndege kwenye na yenyewe wameshaweka tabaka la lami kwa kiwango fulani, bado tabaka moja. Eneo la kuegesha magari ya abiria wanapokuwa wanakuja kupanda ndege na wenyewe wanaendelea kurekebisha ile zoezi la kuweka tabaka la lami ambao wametuahidi ndani ya juma moja lijalo watakuwa wamekamilisha ile zoezi la kuweka tabaka la lami kwenye eneo lile la kurukia ndege. Lakini tumewahimiza wahakikishe vifaa hivi ambavyo ni kwa ajili ya kuwezekea jengo la abiria na vifaa vyote vinavyohusiana na taa, kwa sababu tumekuta tayari wameanza kuchimba mitaro ya kuweka taa za kuongozea ndege na maeneo yote yanayohusiana. Kwa hiyo tumewaambia ndani ya juma moja lijalo tutakwenda kuona nini kinachoendelea, lakini kubwa tumewaambia waongeze spidi kwa sababu mkataba wao unakamilika tarehe 15 ya mwezi wa tatu. Kwa hiyo sisi hatutaki kusikia visingizio vingine vyovyote, lakini zaidi ya hapo tarehe 15 mwezi wa tatu tutakwenda kuona hali ilivyo. Tumetembelea mradi wa visima vitano kila jimbo. Leo tulikuwa jimbo la Sumbawanga mjini, kwa maana jimbo la Sumbawanga katika halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga. Tumeona visima mwendelezo wake, visima vile vyenye thamani ya milioni 300, lakini mpaka sasa wamekushapokea milioni 118 ambazo zinaendeleza huo uchimbaji wa visima katika maeneo ambayo maji hayajafika. Nako tumeelekeza wahakikishe wanamsimamia vizuri mkandarasi yule, lakini nimeelekeza zile nguzo zake alivyokuwa ameziweka ni vyema wakaziweka vizuri ziweze kutoa nafasi ya mtu mwingine kupanda kwenda kukagua kule. Kwenye matenki yote na vile vituo vya kuchotea maji waweke uzio ili kuzuia watoto kuingia na kwenda kuchezea yale maji. Barabara za mjini ambazo zinajengwa kwa kiwango cha lami, barabara zile ambazo ni kilomita 13 na thamani ya zaidi ya bilioni 20. Kwa hiyo na wenyewe tumewaelekeza wenzetu wale mpaka kufikia tarehe 19 ya mwezi huu ambako ndio mkataba wao unatakiwa kuisha. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana na tunawapongeza kwa spidi wanaokwenda nayo, lakini sisi tutaendelea kuhimiza huku serikalini malipo ya mkandarasi yaweze kutolewa kwa wakati ili ile kazi iende kwa wakati vile vile ilivyokusudiwa. Baada ya hapo tumekuja kwenye mradi mkubwa kabisa. Mradi huu una thamani ya zaidi ya bilioni 15 ambao ni mradi wa Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya tawi la Rukwa. Tumefika hapa tumeona hizi ni karakana ambazo kimsingi karakana hizi ukiona kabisa wanasema wako asilimia 85 uhalisia unaonekana, kwa sababu wameshaweka tarazo, wameshaweka vioo, kilichobakia ni kufunga milango na kukamilisha rangi na kuingiza sasa umeme kwa ujumla, sasa uanze kufanya kazi. Kwa hiyo hapa pia tunawapongeza sana wenzetu wa MUST kampasi ya Rukwa kwa namna ambavyo wanaendelea kusimamia. Lakini changamoto tumeiona kwenye jengo lile ambalo wanaita academic building, ile bado kuna marekebisho mbalimbali yanatakiwa kufanyika. Tumewaelekeza wenzetu wajaribu kufuatilia na wakae na mshauri mwelekezi wa mradi aweze kuhakikisha yale mambo yote yanafanyiwa kazi, ikiwa ni pamoja na milango ambayo tumeona imewekwa kwa kufungukia ndani. Milango ile inatakiwa ifungukie nje, ili ikitokea dharura mtu aweze kujiokoa zaidi. Kwa hiyo hii ni Sumbawanga, hii ni Tanzania na hii ndio kazi ya Samia Suluhu Hassan. Mama, vijana wako tuko kazini, tunaendelea kuhakikisha Watanzania wanahabarika kuhusiana na miradi mbalimbali ya maendeleo unayoileta huku mikoani. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari, matukio, michezo na burudani kila siku kutoka Kakwale TV, bofya neno subscribe kisha alama ya kengele usikose.